Msitu wa Ngangao, Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta unatambulika kwa miti asilia miongoni mwa mambo mengine ya kipekee. Mojawapo ni utafiti na ufugaji wa vipepeo. Hapa Ngangao kumefanyika utafiti wa aina tatu za vipepeo ambao hawapatikani kwinginepo isipokuwa hapa. Daktari Esther Kioko ni mtaalam wa masuala ya wadudu.
And here we have recorded some species that are endemic to these Taita Hills. We have three butterfly species that are found in the Taita Hills. We have the Taita glider, we have the Papilio, that is Desmonti Taita, which is also only found in the Taitas. One of our main objectives has been to share this information as far as possible, first of all with the local communities, so that they know why it is very important to continue conserving this very key ecosystem, the Taita Hills Forest, because you cannot conserve what you do not know the value.
Esther anasema huenda wengi hawajui, ila bila wadudu hawa chakula kinaweza kuwa haba.
But current research has shown that some of these pollinators, like the honeybees, are actually disappearing or the populations are reducing because of some of the things that we do as humans. You know, we keep clearing the forest, we keep overusing chemical pesticides. So some of these are affecting the pollinators. And you know what? Without pollinators, there is no plant growth, there is no life. And if there is no life, even us, we are gone.
Duncan Mwinzi pia ni mtafiti. Anatueleza kuwa vipepeo wengi wanapatikana katika mipaka ya msitu huu, ila baadhi pia wanapatikana katika mashamba.
In the three endemic species, two were only found within the forest edges, and one endemic could still be found within the farmlands. That meant that for the forest sustained these endemic species, and if we don't have the forests, we lose these species. And basically because the host plants where these species feed on, the larval stages feed on, they are basically found within the forests and they don't occur within the farmlands.
Tatizo kubwa na hofu ya wanamazingira, hata hivyo, ni hatua ya binadamu hasa katika kilimo. Utumizi wa kemikali umeathiri pakubwa kuangamizwa kwa vipepeo na wadudu wengineo wanaotoa mchango mkubwa katika mchavusho, yani pollination.
So you find that within those groups, those chemicals that active ingredients that I got, some were in class 1. And if you find those chemicals in class 1, they are extremely hazardous and they have direct effect on the biodiversity in general.
Ili kuokoa hali, vijana wengi katika eneo la Wundanyi wamejitokeza kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kulinda misitu na mazingira kwa jumla. Vijana hawa sasa wanaomba serikali ya kaunti kushirikiana nao katika miradi ya kulinda mazingira.
Kazi tunafanya ni kuelimisha wanakijiji wazidi kupanda miti ili kesho ama miaka zijazo au species au vipepeo wasipotee.
These plants which you are hosting these butterfly species, they are medicinal. Some of them are anti-malarial, some of them also help in stomach. They have some medicinal value. So this information is very important for us.
Fredrick Kai, Ngangao, kaunti ya Taita Taveta.